Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameitaka Wizara ya Afya kuacha kulumbana na wafanyabiashara na kuziangalia sheria zao kuhusu mwenendo wa usalama wa chakula nchini. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Dr. Shein ametoa kauli hiyo Ikulu hapa Zanzibar kukutana na uongozi wa Wizara ya Afya kuangalia mpango kazi wa wizara katika kipindi cha miezi 3, ambapo Dr. Shein amesema wizara ndio yenye mamlaka na sio wafanyabiashara, ingawa amesisitiza nao wana haki ya kusikilizwa.
Kwa hivyo ikifika time tutizame upya, tunaweza tukatizama upya, lakini already wafanyabiashara wanalalamika, anao demand utafiti na kufanya uchunguzi ni serikali, sio mfanyabiashara. Mfanyabiashara hana haja ya utafiti wenu. Yeye akiagiza kutoka Singapore, akifika hapa atauza. Hii mnataka kuangalia kizuri kibovu, ndio mnaweka sheria sasa. Sheria mnaweka serikali.
Katika kikao hicho, katibu kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameitaka wizara hiyo kuangalia uwezekano wa kuimarisha kitengo cha mifupa ili kukabiliana na ajali. Naye waziri wa afya Mheshimiwa Hamad Rashid alitaja mikakati ya wizara katika kipindi hicho ambapo shilingi bilioni 57 zilitumika.
Lakini kwa huko ni hali si nzuri sana. Sasa ningeomba hilo wafanyika special effort, na kesi kule zinakuwa nyingi sana, ajali na nini, watu wanavunjika vunjika, lakini kidogo. Kwa hivyo ningeomba sana uongozi wakakwenda kuangalia, wataalamu wapo, lakini vifaa duni.
Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha utekelezaji cha Julai Disemba 2019, Wizara ya Afya ilipanga kutumia shilingi bilioni 57 861 994 254. Kati ya hizo shilingi bilioni 47 878 524 754 kwa ajili ya idara na taasisi zilizomo katika wizara hii.
Dr. Shein bado anaendelea kukutana na wizara za serikali ambapo vikao hivyo vinatoa fursa kujua changamoto na hatua za utendaji zinazochukuliwa na wizara katika kuwatumikia wananchi. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.